Naam, huku ulimwengu ukisherehekea siku 16 za hamasisho dhidi ya dhuluma za kijinsia, kaunti ya Kakamega imezindua sheria dhidi ya dhuluma hizo ikikusudia kupunguza idadi ya visa vya dhuluma za kijinsia katika jamii. Akizungumza mjini Kakamega, naibu gavana Ayub Savula anasema ipo haja ya washikadau mbalimbali katika sekta hizo kushirikiana kupunguza visa hivyo, huku akitoa onyo kali dhidi ya wahusika. Aidha, Profesa Kasili Barasa ambaye ni mkewe gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa anasema visa hivyo vimepungua katika kaunti hiyo kutoka 12,000 mwaka uliopita hadi 9,000 mwaka huu.
The reason today we are launching the SGBV Act 2024. This act is going to help us as a county to have a framework on which to lean on how to help survivors, on how to treat and convict perpetrators.
Gender-based violence, whether physical, sexual, emotional, or economic, is recognized globally as one of the most widespread, persistent violation of the rights of women and girls. Statistics indicate that 1 in 3 women experiences gender-based violence at some point in her life. The passage of this law, however, is only the first step in addressing sexual and gender-based violence in our communities. For the law to truly have an impact, it must be fully implemented, and this is where all of us as a community must come in.
Na serikali imejitolea kubadilisha sekta ya kilimo cha kahawa kama sehemu ya ruwaza yake pana ya kuimarisha msingi wa viwanda humu nchini. Mabadiliko katika sekta ya kilimo cha kahawa na chai ni muhimu si tu katika kukuza uchumi wa ndani, lakini pia kuiweka Kenya kama mhusika mkuu wa kimataifa katika biashara ya kahawa na chai. Waziri wa Kilimo Daktari Andrew Karanja anasema kuongezeka kwa mahitaji ya kimataifa ya kahawa maalum, yani chai yenye ladha na vitakavyoonekana kwa kahawa hiyo kama vile mafuta, vipodozi na virutubisho ni maeneo ambayo hajatumiwa kwa ukuaji.
Kenya's coffee export sector holds immense potential to transform the livelihoods of the millions and contribute significantly to both national and regional economies. By leveraging on the ACFTA, enhancing value addition and addressing existing challenges, Kenya can become a global coffee powerhouse.
In this continent, we have all the commodities, we have all the minerals products that are needed in the rest of the world. But we are poor and they are rich because they transform and we don't.
Even as we have our Africa to the outside markets, let's think how can we harness that potential, and let's really appreciate what the AU is doing through ACFTA to just make sure that we begin to be more inward thinking.
Our governments, together with the industry stakeholders, must work to create an enabling environment for sustainable agriculture practices, ensuring that coffee